Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninanyenyekea tena mbele zenu na mbele ya Bwana Yesu kupata nafasi hii ya kushiriki nanyi maneno ya uzima. Ujumbe huu ni kwa ajili ya wale watu ambao wamepokea wokovu hivi karibuni na wale ambao wakati walipopokea wokovu labda hawakupata nafasi ya kupata mwongozo ule wa kuanzia kuwasaidia katika safari yao na Bwana Yesu ili wasije wakajikuta mwisho wa siku. Haleluya. Tumeonywa sana hivi karibu mwaka huu na kuendelea, tuwaonye watu wa Mungu kwamba ni lazima mtu kila wakati awe anajitayarisha kwa ajili ya unyakuo au anajitayarisha kwa ajili Bwana Yesu akimuita, akiruhusu akapitia mauti, asije akajikuta anaelekea jehanamu, na wakati yeye alikuwa ameshampa Bwana Yesu maisha yake. Kwa hiyo sisi tunasimama nafasi yetu kufundisha watu wa Mungu kuzingatia mambo muhimu ili asijikute tu anasindikiza watu kanisani, anasindikiza watu ule wenzake. Kwa hiyo tuendelee na somo. Kuna mambo muhimu ambayo tunakwenda kushirikiana siku ya leo. Kitu cha kwanza, ni vizuri sana ukishaokoka, mara tu ukishaokoka, ukae chini na kuelewa vyema faida na thamani ya ule wokovu uliopokea. Kumbuka kwamba tunaye adui ambaye sio kitu cha kushangaza. Tunaye adui shetani ambaye yeye alishaharibu na Mungu. Yeye hana njia ya kutengeneza kwa njia yote ile. Yeye na mapepo wake wanajua kabisa hukumu yao ni moto wa milele. Kwa hiyo yeye shetani atatafuta lazima kukurudisha nyuma. Tena kibaya zaidi shetani anachofanya siku hizi, watu wa Mungu wanaokoka alafu wanaambiwa wajiamini, wameshapokea hawatapoteza. Kwa hiyo wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa akili zao, wanaishi maisha ya muumini au mteule kutokana na jinsi ambavyo wanajisikia kwa nafasi yao, yani kwa comfort, bila kujituma zaidi, bila bidii, bila ufahamu, bila hekima. Kwa hiyo tafadhali kaa, tulia, jifunze thamani ya wokovu. Nitazungumzia hapa thamani ya kitu ulichokipokea. Ninaamini wote mnafahamu thamani ya kitu mlichokipokea, ndio maana mkachukua hatua kwamba mimi nataka kuokoka. Lakini kuna vipengele vingine inawezekana labda hujafafanuliwa au hujawahi kuvisikia au hukuvitilia maanani, kwa tutakumbushana. Kumbuka, kama kawaida yetu wanadamu tumeumbwa na kitu kama cha kusahau hivi, au mara nyingine kama vile cha kupuuzia kidogo yale mambo muhimu ambayo ni muhimu kwa maisha yetu. Umeona? Sasa mtu wa Mungu, tafadhali kila uamkapo, na mimi huwa nafanya hivi, hichi ninachokuambia huwa najitahidi na mimi kufuata. Roho wa Mungu alishanionya kwamba nisifundishe kitu ambacho mimi ninakuwa ni mnafiki, sikifuatilii na sikitimizi mimi mwenyewe. Nitahukumiwa kwa hilo. Kwa hiyo ninachokufundisha na mimi najitahidi kutembea kwa hili. Kila uamkapo, weka zile faida zako za wokovu, ziweke akilini mwako. Zipe kipaumbele, ziwazie muda wote, ili usije ukajikuta umerudi nyuma, umeshatoka kwenye njia ya wokovu. Na ukiwa umetoka kwenye njia ya wokovu, njia unayoelekea kiukweli ni jehanamu. Na unajikuta wewe mwenyewe hata hufahamu. Tutaenda kufundishana vizuri jinsi ya kukwepa hili tatizo. Na hii pia itakusaidia kwa wale ambao watakutana na watu rafiki zao wa zamani, labda watu wa familia zao pale wanapoishi, wanapowauliza, hivi niambie, kwa nini hasa umepokea wokovu? Kuna tofauti gani? Yaani una faida gani? Mimi naona kama vile umejipunguzia. Kwa hiyo kufahamu haya yatakusaidia. Wokovu, kitu cha kwanza, yanatupatia nini? Uzima wa milele. Hiyo yote tunafahamu. Chukua daftari lako baadaye, baada ya kusikiliza huu ujumbe, kama uko kwenye shughuli zako zingine, chukua daftari lako la kusoma Biblia. Watu nawaambia watu wote ambao wanataka kukua katika Kristu, wanaotaka kutembea na Roho Mtakatifu vizuri, wanaotafuta kumpendeza Mungu, tenga muda wako kila siku, unakuwa na daftari lako, unasoma Biblia. Kama sio daftari, wengine tunaandika kwenye computer notes, tunaandika kwenye Google Notes, tunaandika kwenye tablet. Andika. Baadaye unalikuwa unalitafakari hili neno linakuwa na kutenda kazi vizuri kwenye maisha yako. Katika mambo ya uzima wa milele, tutarifaa kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 mpaka 18 ambao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 unasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18 unasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo hapa unamweleza mtu kwamba kuna umuhimu wa kuokolewa ulimwengu, kuna umuhimu wa kuokolewa. Ndicho maana mojawapo ya sababu ukafanya nini? Ukapokea wokovu. Hukutaka kupotea, na ulikuwa unataka, lazima unataka upokee upate uzima wa milele. Mstari mwingine utakao kusaidia hapa ni Yohana 6 mstari wa 44 unaosema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu, hii Yesu alisema, asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu alisema hivyo, na tunaamini kila neno lililoandikwa kwenye kitabu hiki Biblia. Faida zingine ni vizuri uelewe jinsi ambavyo wokovu unakuepusha na mateso ya moto wa milele wa jehanamu. Yaani hiki ukikikumbuka, dhambi zote zile ndogo ndogo ambazo ulikuwa na struggle nazo, zingine zitapukutika zenyewe, zitakuacha. Kwa sababu jehanamu ni kitu cha kweli. Na mwaka huu tumeonywa, mwaka huu na kuendelea, tumeambiwa tukumbushe watu wa Mungu kuhusu ile, tufundishe, tulitamke, kwa sababu shetani anatusahaulisha sana kwa vingi watu wa Mungu, ili tusahau, tuchukulie wepesi tu, tuchukulie wokovu ni temporary. Ukienda kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 10, tunaambiwa kwamba yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hii ndio ile hatima ya shetani tuliokuwa tunaizungumzia. Yeye anajua hatima yake ni hii hapa tuliyoisema. Lengo lake kila siku itwapo leo, masaa 24, kila kona ya ulimwengu, ni kuhakikisha anaenda na wanadamu wengi iwezekanavyo. Tena adui zake wakubwa ni watu waliookolewa. Hii sio kwamba ikutishe. Wale ambao hawajaokoka hana shida nao, anajua tayari wale wanaelekea kule. Lakini jichunge, usikae kizubaa. Wewe ni askari wa Yesu, usikae kihohehahe. Chunguza ni dhambi gani zilikuwaga zinakuangusha, na ndizo hizo zitatumika zikutoe kwenye mstari. Ishi ili huu ni mwendo, unasonga mbele. Tunataka usonge mbele bila kurudi nyuma. Na ikitokea bahati mbaya umeanguka kwa sababu moja au nyingine, unatubu kwa kumaanisha kwa machozi, na nitakuelekeza vizuri maana ya kutubu. Maanake wengi wanapotezwa, wanasema akifanya dhambi ya siri akatubu siri siri, imetosha. No, no. Ndio maana watu wanarudiaga dhambi. Kutubu bila kukiri ni sasa na kazi bure. Ndio maana watu huwa wanarudia dhambi, wanacheza na dhambi. Tutaelezea hiki vizuri kwa undani. Ukimwibia mtu, ukichomoa pesa mahali, ukitoka nje kwenye ndoa, ni vizuri ufanye kile kitu kigumu. Ukifanya hivyo, kwanza utakuwa hakuna shetani anasema hapa kukuhukumu. Kwa sababu unaweza ukaomba Mungu amekusamehe, lakini huku una dhambi ya kuficha dhambi. Nenda kwa mke wako, nenda kwa mume wako, mke wangu, mimi hiki kitu nilikosea. Unaomba kwanza, unaomba hasa kwa kumaanisha, unatubu mbele za Mungu. Ukienda kumwambia mke wako, hapa nilianguka, Wacha akasirike, wacha kununie, wacha kufukuze, wacha kuseme kwa watu vibaya. Wewe njia yako ya kwenda mbinguni inakuwa imenyooka. Na watu wengi wanaokoa ndoa zao, wanaokoa maisha yao, wanaokoa maisha hata watu wengine wale wanaohusika kwenye ile dhambi kwa kupitia hili. Hili tutalizungumzia vizuri tu, usiwe na wasiwasi. Ila ninazungumzia jinsi ambavyo Ibilisi nia yake ni kuhakikisha anaenda na watu wengi sana kwenye jehanamu, moto wa jehanamu. Ukifungua tena Ufunuo 20 mstari wa 15, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mtu wa Mungu, kuna kitabu cha uzima. Ukiokoka jina lako linaandikwa. Lakini kitu ambacho watumishi wa Mungu tunakosea, hatuwafundishi watu kwamba mtu anaweza akajikuta siku ile ya mwisho jina lake limeshaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Na huwa ni kwa sababu dhambi ndogo za kijinga za kipuuzi ambazo hata ukisikia mwenye hutaamini. Usiingie kundi la wale watu wengi ambao siku hizi wameambiwa, tumeokoka kwa neema. Sio hivyo. Neno la Mungu halijasema hivyo. Mimi huwa nasema ni afadhali nizidishe, afadhali niwe too much katika kumtii na kumfuata Mungu kuliko kupunguza, siku ya mwisho nijikute nimepoteza. Sisi kuna watu wengine hatutaki kuishia jehanamu. Kwa jinsi ambavyo shetani ana kisasi na sisi. Kwa jinsi ambavyo shetani tushampigaga moto kwa maombi, ana kisasi na sisi wengine. Ni afadhali tuzidishe. Na mimi ningekufundisha wewe unayesikiliza, chukulia Mungu serious, badilika 100%. Mpaka wale wanaokufahamu wajue kweli huyu mtu amebadilika, ameokoka. Ulizoea kuchomoa, ulizoea kuteta na mtu, unamsema mtu, mwambie nani fulani, juzi tulivyokuwa tunaongea, au huyu mtu anakupigia simu kama mlivyozoea, anaanza kuteta. Nikwambie ukweli, hichi kitu tunachomuongelea huyu mtu ni makosa, tunamkosea Mungu. Mimi ninatubu mbele za Mungu, nimeshatubu, na wewe ninakuomba, mimi sipendi kushiriki kuongelea huyu mtu tena. Kwa sababu gani? Nitamkosea Mungu, nitaikosa mbingu mimi. Sitaki kuingia kwenye moto wa jehanamu. Yaani hapo umeshashuhudia, yaani hapo umeshafanya kazi ya Mungu kwa siku hiyo, kwa dakika hizo, kwa sababu hapo umeshahubiri Injili. Umeshahubiri Injili. Kuhubiri Injili sio lazima uwe mchungaji una madhabahu. Sio lazima uwe na YouTube channel. Hapo tayari umeshahubiri Injili. Change, umeenda dukani, mtu akuzidishia change. Hata kama ni senti 5, unamrudishia. Mama, samahani, nimekuta hii change kama imezidi, naomba nikurudishie hii hapa. Usikubali hata kidogo. Umezoea mme wako aachagi pesa za matumizi. Ulizoeaga kuingia kwenye suruali unachomoa pesa za matumizi. Tunajua kuna changamoto kwenye maisha na kwenye ndoa za watu. Unamwambia mme wangu, hata kama ni mkali, hata kama ni mkuria anapiga ngumi mkononi, wewe Mungu atakulinda. Hata ukipigwa ngumu, hupigwe ngumi eti kwa sababu ya kusema ukweli. Ni afadhali upigwe ngumi duniani hapa. Tutapitia mateso, kuokoka, utakuja kujifunza kuokoka sio tambarare, sio mteremko. Mwambie baba fulani, mimi ninaomba unisamehe. Naomba unisamehe hapa. Kuna wakati nilikuwaga ninachomoa pesa kwenye za matumizi, nachomoa kwenye mfuko wako. We mwizi, we mchawi, we sawa. Lakini umefanya nini? Wewe uko safi, njia yako iko safi. Malaika wako, tuna malaika anaandika usiku na mchana kila tunachosema na tunachofanya. Sasa we mema yale yako yanazidi kuwa, yanaongezeka. Ili katubu na ametubu na amekiri. Listi yako ya mambo mema inazidi kuongezeka. Ukificha dhambi, unaogopa kuonekana vibaya, ni wewe mwenyewe unajiumiza. Mimi niliposikia siri hii, mimi binafsi niliposikia hili fundisho hili, I say ilibidi nirudi nyuma. Nirudi nyuma nikumbuke. Kuna wakati fulani unaweza ukasema labda mtu yuko njiani anakusubiri mahali. Fulani uko karibu, niko karibu, kumbe ndio kwanza uko nyumbani unavaa au uko nyumbani unaoga. Ilibidi wale watu nilirudi nikawaambia, kusema kweli kuna saa zingine nilikuwa nawakosea, nilikuwa nasema hivi kumbe ni hivi. Naomba mnisamee na naomba Mungu anisamee. Mtu yoyote yule, hata hapa nyumbani mtumishi wa Mungu unakuta wakati mwingine anakwambia, hii dukani pale leo usipite kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Wewe una mimi mbona naweza, nimezoea kuendesha kwenye barafu, naenda siku zote.
Ni kukosa utii. Ilibidi nilikuja nikakiri tena kwenye magoti, tena kwa machozi. Mtumishi wa Mungu, mimi nataka kutengeneza njia, sipendi nikosee Mungu. Kamwambia kuna siku zingine nilikuwa unaniambia nisiende dukani kwa sababu hali ya hewa ni hatari, mimi nilikuwa naenda kwa kuona mimi mwenyewe ninaweza. Hey, wakati ule sio kitu ni comfort, sio kama ni rahisi, kinaaibisha, lakini ninakuwa nimetengeneza njia na Mungu na kufundisha kwamba wokovu ule wokovu wa kumaanisha, sio wokovu wa unasindikiza watu tu kanisani, unajiita umeokoka, kumbe uko nje ya mstari, kumbe unasubiri pale kwenye geti la mbinguni utazuiliwa. Utaki jina lako liondoke kwenye kitabu cha uzima. Mateso ya jehanamu sio mchezo. Mstari unaofuata wa kusaidia ni Mathayo 10 mstari wa 28. Tunaambiwa msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Umeona nilichotoka kukuambia sasa hivi. Utakapokiri zile dhambi ulizokuwa unazifanya kwa watu zingine, wengine mmeiba, yani wengine mmeiba kabisa, mnatakiwa polisi. Nakumbuka kuna ushuhuda wa baba mmoja alikuwa yeye sasa hivi ametoka, ni mchungaji. Alipokuwa jela kule ndani, kuna mtu alikuwa na kesi, yani ana kesi, alitakiwa kabisa, yuko tayari ndani jela, lakini siku yake ya hukumu aliandika. Yani huyo mtu aliamua kuokoka, yuko kule jela, aliandika akasema, mimi hiki ndio kilichotokea, hiki ndio nilichokifanya. Yani alipopeleka kule kwa mahakimu, wakamwambia hivyo, una akili timamu eh? Una akili timamu kweli? Anasema mimi inabidi niseme huu kweli, namwamini Mungu. Kama natakiwa kupata adhabu, afadhali nipate adhabu, ninajua nimesema ukweli, sina dhambi ya kunizuia kuingia mbinguni. Yule mtu alimsamehe ile dhambi, alisamehewa na yuko nje, yani yuko nje huru. Na kuna wakati Mungu atataka tupate adhabu. Hasa kwani huu mwili, wanaua mwili, wanaua mwili tu. Kumbuka tunapokata roho, roho yetu kuna mahali inaenda. Ogopa Mungu ambaye anaangamiza mwili na roho katika moto wa milele, moto usiozimika. Moto ambao sio kwamba unaweza ukasema sasa hivi take a break. Hapana. Tunakufundisha hicho mapema. Mstari mwingine utakao kusaidia, Mathayo 13 mstari wa 49 mpaka 50. Unasema ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia, malaika watatokea na watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Wengi wanajiamini, amini nimeokoka bwana, mimi ni mwenye haki. Ziko nyimbo, ziko nini, zinatupa moyo. Una hakika wewe ni mwenye haki? Ndio maana kila siku tunafundisha katika video ile inayosema jinsi ya kutumia muda wako vizuri. Kama kuna wanaosali sala mara 5 kwa siku, wewe weka alarm kwenye simu yako. Hakikisha unasali zaidi ya masaa hayo mara 5 kwa siku. Unaanzaje kusali? Unaanza na kutubu. Dhambi unazikumbuka au uzikumbuki? Ukimaliza unashukuru. Ukimaliza kushukuru, ombea watu wengine waliokuzunguka. Tafuta mwenye shida, ombea mchungaji wako, ombea watumishi wa Mungu. Halafu kama una shida, omba shida zako. Ombea wale ambao hawajaokoka, ndugu zako wa ndani ya nyumba, ndugu na jamaa unaowafahamu. Ombea nyumba yako unapoishi, ombea mtaa wako, ombea nchi yako, ombea mkoa wako. Hapo tayari hujaomba. Ombea kazini, mkubwa wako wa kazi, hata kama ni mdhalimu, hata kama ni mwizi, hata kama hakutendei haki, muombee, muombee toba kwa yale mabaya anayofanya. Ombea eneo lako la biashara, ombea shamba lako, ombea mifugo yako. Hujaomba? Weka alarm ya masaa, kila masaa 3. Yaani simu yako hiyo hata kama hauna bando, alarm itafanya kazi, mradi uwe na betri, una charge. Jizoeze hivyo, ndio tunavyofundisha. Na unaposoma, unaposali kama hivyo, tafuta kamstari. Una Biblia yako kama ni ya kwenye simu, ni vizuri ikiwa Biblia ya kitabu. Tembea na Biblia yako. Unapobeba simu, uwe na Biblia ambayo unaibeba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Katika safari yetu ya kutoa huduma, tumeona kuwa ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka kuelewa kwa kina kwamba maandiko katika Biblia yanasemaje na shuhuda zilizopo duniani zinasemaje kuhusiana na sababu gani hasa zinazosababisha watu waliookoka wanaishia katika moto wa jehanamu. Itakusaidia mno. Itakusaidia mno. Wengine wanasema msitishe watu. Mungu sio hivyo, Mungu ni wa rehema. Una hakika Mungu ni wa rehema? Ni wa rehema, tena ni wa rehema sana, lakini pia ni Mungu mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Mungu anatii neno lake. Chimba kwenye neno la Mungu, anataka ufanye nini? Sasa wewe fuata vile na kuzidi unavyoweza. Kuwa mjinga kwa ajili ya Yesu. Onekana mpuuzi, umechanganyikiwa kwa ajili ya Yesu. Mimi hichi ninachokifundisha, wengine wananiona mimi nimechanganyikiwa, ni mpuuzi. Kwa nini nafundisha watu mambo magumu namna hiyo? Endelea wewe, fundisha na tii kile Mungu anachosema. Kwa hiyo pamoja na hili, kwa hiyo ninakushauri kwa muda wako, tafuta shuhuda zinazohusiana na watu waliofanikiwa kwenda jehanamu na kurudi. Kuna wanaosema upasi kufundisha kufuata shuhuda. Shuhuda zinajenga watu. Shuhuda zimenisaidia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na shuhuda zangu nyingi tu. Kwa wakati wake nitazitoa. Ila mimi kujifunza kuelewa kuhusu vitu vinavyosababisha watu kuingia jehanamu, na nikaomba, nikawa naingia kwenye maombi, hivi Mungu, hii ushuhuda ni kweli kweli? Hichi kitu ni kweli kinavyosema? Roho Mungu atakushuhudia kama ni kweli au sio kweli. Nilikuwa natumia muda wangu kuangalia vitu vingi visivyokuwa na maana, mapishi, watu wanaojenga, watu wanaofuga kuku, mimi napenda mifugo, wanaofuga mbuzi, watu wanaofanya kilimo cha afya asilia. Kuna mambo mengi, mambo ya matibabu, kuna tamthilia zingine, vitu vya kuchekesha. Afadhali niangalie shuhuda. Ninaangalia hivyo vitu vingine bado, lakini nina kila siku kuna watu wangu, kuna watumishi wa Mungu nawafuatilia wanaohubiri maandiko. Sio tu kuchekesha watu, sio tu kuchangamsha watu wajisikie vizuri, wapate moyo. Wanafungua maandiko, mistari wanachambua na wafuatilia. Na ni kila ninachokufundisha mimi huwa najitahidi kukitimiza, kwa sababu sitaki nihukumiwe. Kwa hiyo pamoja na moto wa jehanamu, hebu tuangalie faida zingine za kupokea wokovu. Faida nyingine ya kupokea wokovu, unakuta tu inakufungulia milango ya baraka na neema kwa ajili yako, uzao wako na familia yako. Hebu tufungue Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Inasema hivi: heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake, mstari wa pili unasema hivyo, wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Huo ni mstari wa 3. Mstari wa 4 unasema, nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Mstari wa 5 unasema, heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Hiyo inakueleza, ni mojawapo ya mistari ambayo inakuelezea kuenenda kwa njia ya kumpendeza Mungu kuna baraka. Kuna baraka kwa ajili yako wewe na uzao wako. Na kuna mistari mingi zaidi inahakikisha hivyo. Hicho ni kitu kinaeleweka. Ukitaka kuchimba zaidi kwa undani, unakaribishwa, fanya utafiti, unaweza ukaja kwenye linki yetu tukakusaidia zaidi. Haya, pamoja na hilo, kitu cha pili cha kufuatilia, pamoja na kwamba kitu cha kwanza tumesema ni nini? Uelewe thamani ya ule wokovu uliopokea. Kitu cha pili, fanya uamuzi wa kumaanisha kabisa kwamba utaulinda. Umeshaelewa thamani ya wokovu. Sasa fanya uamuzi wa kumaanisha kwamba utaulinda na kuheshimu wokovu wako kwa kadri ya uwezo wako wote. Huu wokovu aliyokutolea kwa damu yake Yesu Kristo, mateso yake na msalabani, hakuna mwanadamu yeyote angeweza kustahimili.
Thamini kila alichokifanya kwenye msalaba wa Kalvari. Hivyo tunza ule wokovu. Amua kwamba unaanza kuishi maisha mapya ya kumpendeza Mungu. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, inawezekana kabisa kuupoteza wokovu. Yaani inawezekana kabisa kitabu jina lako likatoka kwenye kitabu cha uzima. Haya mafundisho tulikuwa tumekuwa tumeyazoea zamani. Ndicho maana nikashangaa hivi, Mungu, kwa nini watu wanasema wakionyeshwa hizi haya maono, au kwa nini Mungu kwanza unawaonesha watu wengi shuhuda hizi? Anasema Mungu, kwa sababu roho za watu zimekuwa ngumu. Watu wamezoea maandiko, wamezoea wokovu, wamenizoea mimi kama sijui ni babu yao au ni nani. Mimi ninapenda wanadamu, sikutengeneza jehanamu kwa ajili ya wanadamu. Nilitengeneza, Mungu alinisemesha mimi hivi, ninachokwambia. Roho wa Mungu alinisemesha kwamba sikutengeneza jehanamu kwa ajili ya wanadamu. Nilitengeneza jehanamu kwa ajili ya shetani na yale mapepo waliomfuata shetani. Sasa ninajaribu kutumia kila njia ninayoweza kumsaidia mwanadamu aelewe. Siwezi kumlazimisha mimi mwanadamu kutii neno langu nililompa, kupokea wokovu wala kutunza utakatifu. Siwezi kumlazimisha wala kutunza utakatifu. Siwezi kumlazimisha. Nimemuumba na utashi. Siwezi kwenda kinyume na neno langu. Hivyo ninatumia njia mbalimbali kumshawishi mwanadamu afuate amri zangu ili asije akapotea. Ndicho maana ikifika kwenye kuingia kwenye milango ya mbinguni, nitasimamia neno langu. Kuna malaika pale, kazi yao ni mtu ataoneshwa maisha yake alivyoishi, na mwisho uamuzi unafanyika, aende aingie mbinguni au aingie moto wa milele. Ndicho maana nilichokuwa naelezea hapo mwanzoni, kurudi kutengeneza, kukiri dhambi zako sio ujinga, sio kujiaibisha, unajitengenezea njia. Na unakuta kabisa ukishakiri, kwa kweli kurudia ile dhambi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unajua itabidi urudi tena kukiri. Kinachosababisha kimojawapo watu wanarudia dhambi, wanarudia, wanarudia, kila siku anatubu mbele za Mungu, anaona si nitarudi kwa Mungu nitatubu. Hakuna matokeo, hakuna repercussions zozote. Hivyo elewa kabisa wokovu wako inawezekana kabisa ukaupoteza. Ukaendelea unajitambulisha tu kwa watu, mimi nimeokoka, unaenda kanisani, unavaa kama mtu aliyeokoka, unasoma Biblia, unaimba nyimbo zako, unasali, unafunga, kila kitu. Kumbe kitabu hauko jina lako. Saa zote mimi nakuomba uwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ya kusema, Mungu, ninakuogopa, kama nimekukosea mahali naomba unisamehe. Mungu, ni wapi nionyeshe? Mungu, nimeambiwa nahitaji kujazwa Roho wako Mtakatifu ili aniongoze. Ni wapi ninakosea? Ni wapi sijatengeneza? Ni wapi natakiwa kutubu? Unakuta wengi hawachukui hatua. Watumishi wengi wa Mungu hawachukui hatua ya kuwaelewesha vizuri watu wa Mungu wanaookoka, ili wanaona wanaogopa kuwatisha, wanaogopa kuwakwaza, wanaona watakatishia tamaa. Njia ya wokovu tulishaambiwa ni nyembamba. Hivi unaelewa vipi njia nyembamba? Njia nyembamba. Tuliambiwa tubebe msalaba wetu kila siku tumfuate Yesu. Tulidhania maana yake ni nini? Hebu tuwe wawazi, tuwe wa kweli kwa watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu naye ongea na wewe, mtu wa Mungu naye ongea na wewe, tafadhali. Wewe mfuate Yesu kwa kujitesa, kwa kujinyenyekeza, Kwa kujishusha. Mpendwa, Mungu wetu huyu Yesu tunayemfuata huyu ni Mungu mwenye upendo sana, tena ni mwenye huruma nyingi, lakini kama nilivyosema ni Mungu wa haki na ni Mungu anayeogopesha. Ikifika umesha kata roho, kwa mfano, kabla unyakuwa hujatokea, ukajikuta bahati mbaya umeishia kwenye moto wa milele jehanamu, wakati huo, wakati wa kutubu umeshachelewa. Wakati huu nilivyosema ile kila masaa matatu tuweke nani? Tuweke alamu ya kuomba. Tubu, tubu jitakase. Tubu jitakase. Mwambie Mungu kama kuna kizuizi cha kunizuia mimi kwenda mbinguni. Yaani mtu anayeomba hivi, kiukweli shetani anakaa mbali naye. Hata atapita wapi? Atapita wapi? Kishawishi kikija, huna kodi ya nyumba. Huna kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba ndio huyu anakuja. Usimwambie uongo.
Mwambie sina kodi ya nyumba sasa hivi. Wacha arushe vitu vyako nje. Sina kodi ya nyumba, sijalipwa mshahara. Mwambie ukweli. Mke wako anakuambia, mke wako ana makelele na ana maneno mengi. Mume wangu, hela ya chakula vipi? Mke wangu, sina pesa sasa hivi, sijalipwa. Wacha apige kelele, wewe umesema ukweli. Kuna mtumishi wa Mungu fulani aliwekwa nje miezi 3, alikuwa anakaa stendi ya basi. Na hapo stendi ya basi alikuwa yeye, mke na watoto walikaa stendi ya basi. Na kwa taarifa yako, stendi ya basi alikuwa bado anahubiri, anaamka anasimama kwenye kona anahubiri na kuonesha watu waliomaanisha kwenda mbinguni. Halafu saa za kusifu na wanaimba, wanaomba na mke wake na watoto wanamwamini Mungu. Wanaelewa hapa duniani tunapita. Na kwa taarifa yako, Mungu alimfunguliaga mlango huyo mtumishi wa Mungu. Yuko pazuri sana. Usiogope kuaibika kwa ajili ya Yesu. Usiogope kwa ajili ya kuaibika kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya kweli, kusimamia haki. Shetani lazima atakutingisha. Shetani lazima atakupima. Na wakati mwingine Mungu anaruhusu tupimwe. Kwa hiyo ni heri mimi na wewe tumuogope Mungu kwanza, alafu tumpende. Weka hofu ya Mungu kwanza mwanzo, alafu upendo wa Mungu, ili tusiende naye kwa mazoea. Unajua saa nyingine mtu ukimzoea sana unamkosea heshima. Tukajikuta tumejiweka hatarini na tuko kwenye njia ya kwenda wapi? JEHANAMU. Neno la Mathayo, kitabu cha Mathayo 7:21, tumeshaambiwa kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Usije ukawa watu hawa wanamuita Bwana Yesu asifiwe, Bwana Mungu hivi na hivi, unaomba, kumbe uko nje. Kumbe maombi yako Mungu hata anaangalia pembeni, hata akusikilizi kwa ile dhambi unayotembea nayo. Na ukimuona mtu ameokoka, hata kama ni mchungaji wako, anafanya mambo yasiyo sawa, ole wako kufungua kinywa na kumsema kwa mtu. Ingia magotini kwa ajili yake. Mimi wanasemaga hivi, hebu jichumie baraka kwa urahisi, kwa mteremko. Ukiingia katika siku zako za kufunga, au kamua unafunga leo kwa ajili ya mchungaji wako huyu, nakwambia kumbuka yule malaika anayeandika mema na mabaya, upande wako wa mema yanaongezeka. Tena kama ulikuwa zamani ulikuwa unamteta mke wa mchungaji, tubu, mwambie Mungu nisamee, hapa nilikuwa nakosea. Kama inawezekana kwa huyo huyo mke wa mchungaji, nenda hata kwa mchungaji, nakwambia ninakufundisha jinsi ya kutengeneza njia kwenda mbinguni. Huu ni wokovu ambao kwa wale ambao wanasubiri wapate kunyakuliwa. Unaenda unamwambia mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekosea. Mimi nilikuwa nimekosea, nimetubu mbele za Mungu na natubu mbele zako. Kuna wakati nilikuwa nakusema vibaya. Kuna wakati nilikuwa sikuelewi. Mama mchungaji, kuna wakati nilikuwa tukuelewi. Nilikuwa nasema unavaa vibaya. Wacha wakasirike. Kwa sababu kila mwanadamu lazima atatengeneza njia yake ya kwenda mbinguni. Wewe unaambia mimi nataka kutengeneza na Mungu. Sijui Mungu ataniita lini. Naweza nikaitwa leo usiku na mauti. Nataka nitengeneze na Mungu. Sitaki kumkosea Mungu. Tubu. Kiri mbele zao. Unadhania hiyo dhambi ukisha kiri mbele zao, alafu katubu mbele za Mungu, utarudia siku nyingine? Utarudia. Na unakuwa umefanya nini? Shetani hana cha kukuzuia pale mlangoni. Kwamba huyu alituba kwako lakini hajakiri. Bado kuna hili. Tena bado moyoni, mawazoni mwake alikuwa anaendelea kuwaza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio mteremko, asikudanganye mtu. Ingia kwenye wokovu ukimaanisha kwenda mbinguni. Sio unaingia kwenye wokovu kama vile unaingia klabu fulani ya mteremko, ya wepesi. Haleluya. Wokovu tuliopokea sisi na wewe uliopokea, ujue kwamba ni wewe mwenyewe ndio utakayetunza wokovu wako. Ni mimi mwenyewe kila nikiamka asubuhi natunza wokovu wangu. Ninakuwa makini. Hivi leo nitategwa wapi? Nitashawishika wapi leo? Nachunga mawazo yangu. Ninafanya kazi na watu labda hawajavaa vizuri, wengine hawajavaa kiheshima. Unaona huyu huwa ana tabia fulani. Mimi nakwambia ninafanya kazi na watu wengine ni mashoga. Mko naye kazini, unamuona ni shoga na hereni na kila kitu. Rohoni mwangu sitaki ni mhukumu yule mtu.
Sitaki hata wazo liingie. Ninaangalia hivi anafanya kazi yake vizuri, kwa sababu mimi nasimamia watu kwenye kazi. Anahitaji msaada gani? Huwa wanapenda watu wanaongeaga pale, wanachekesha. Nitaongea vitu vizuri visafi, kuwapa moyo, kujumuika nao, alafu naendelea na kazi. Tunaongea mambo ya kazi, tunaendelea. Kamwe moyoni mwangu siwahukumu. Sana sana nitakachofanya ni sema, Bwana Yesu, huyu mtu amekuja kufanya kazi kwenye kitengo hiki, ninaomba hebu akutane na wewe, muokoe. Kuna siku aje muokoe. Mwanielewa? Ehe. Kwa hiyo tunza wokovu. Kutunza wokovu wako inatokana na uelewa wako wa neno la Mungu, ufahamu wako unavyokuwa kuhusu neno la Mungu na maarifa katika Biblia na ya kiroho, na jinsi Roho Mtakatifu ulivyomruhusu akuelekeze. Wengine wanaongea mno. Wengine hawezi kutunza siri, yani mambo yake lazima aropoke kwa watu, siri za watu wanaongea. Tubu. Na wale watu ambao unawaropokea waambie, jamani, samahani. Wewe utajikuta unaishi njia ambayo kwa kweli utakuwa unaenda kasi mno. Kuingia mbinguni ni wale watu ambao wanatengeneza njia zao, yani nguo zao ni nyeupe, maisha yao yako safi. Kurudi nyuma sio option. Hakutakuwa na kitu kinaitwa kuanguka. Unajua kabisa kuna vitu kwenye simu vilikuwa vinakushawishi, makundi inatakiwa utoke. Kuna simu za watu kabisa unajua unatakiwa kuziblock, ziblock, ziblock. Kwa sababu hapo umeshasikia ile neno na Roho wa Mungu anakushuhudia, zifunge, ziblock. Waambie wale watu, samahani, nimeokoka, sitaki tena mawasiliano na wewe. Block, zima. Funga au simu. Block. Ili usirudi maana unawasiliana nao na unajua upaswi kuwasiliana nao. Labda uko kwenye ndoa, huyu mtu ulikuwa unafanya naye mahusiano nje ya ndoa. Block. Na kikweli kubali aibu, nenda kakiri kwa mwenzio. Kwa sababu hujakiri na kuambia mimi sitaki Mungu anihukumu. Kwa nini ukuambia ukweli? Ukweli ni huu. Hujakiri, umetubu tu kwa Mungu, utazuiwa mlangoni. Kuna asilimia kubwa sana uwezekano wa wewe kuzuiwa mlangoni. Ni mambo mazito sana. Ninakwambia mapema ili wokovu wako ukitembea, utembee bila kurudi nyuma. Hebu tuangalie, siku zote tunakumbushwa kwamba hivi katika mstari wa waraka wa kwanza wa Petro 4 mstari wa 18 tunaambiwa hivi, mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Neno la Mungu tumeshaambiwa mwenye haki ataokoka kwa shida. Kwa hiyo ninachokwambia sio kwamba tu mimi nina complicate mambo. Kuokoka, unachukua tiketi, unakuwa katika ile njia ya kwenda mbinguni. Sasa baada ya hapo ni kupambana, ubaki kwenye ile njia, kupambana uweze kufaulu, kukutana na vigezo vya kuingia mbinguni. Kwa hiyo hakikisha kila siku, kila wakati unachukua hatua zinazostahili kufanya nini? Wewe unasimamia nafasi yako. Kitu kingine cha kufuatilia cha tatu ni kwamba tafadhali fanya uamuzi thabiti wa kutunza utakatifu katika maisha yako kulingana na mapito yako ya kimaisha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16 unatuambia, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo kama kuna mtu atakwambia nyinyi nao mnajiona, mnajiita watakatifu kweli, hivi inawezekana mtu kuwa mtakatifu hapa duniani? Mstari huu hapo wa kumpatia. Funua. Ngoja nikwambie jinsi ya kupata thawabu za Mungu na kufanya yule malaika wako anayoandika mambo unayoyafanya. Kwamba unajua ukiokoka wanasema imani bila matendo imekufa. Faith without works is dead. Unapofunua Biblia na mtu, unaambia ngoja nikwambie, swali lako zuri sana. Hebu tufungue maandiko. Hebu angalia maandiko hapa. Unaandika waraka wa kwanza wa Petro, unamsomea mstari. Tayari siku umeshahubiri hapo. Umeshashuhudia mtu. Tusishuhudie tu maneno matupu. Mimi huwa sipendi kufundisha bila maandiko.
Kuona wewe unamfunulia mtu hivi, tayari umeshafanya nini? Umeshahubiri. Maana mimi ndio maana sio kwamba tayari sisi ni watakatifu kwamba ni wakamilifu, bali nia yetu ni kutunza utakatifu tuliopewa. Umemaliza. Umehubiri hapo kwa mtu. Na yeye hilo neno litaenda moyoni, kichwani mwake na rohoni mwake, atakuwa linarudia hata lisahau. Ngoja nikupe mistari mingine miwili ya kusaidia katika kutunza utakatifu. Mambo ya Walawi 11 mstari wa 45 inasema kwamba kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hiyo ni amri. Basi mtakuwa. Alitutoa Mungu nchi ya Misri, ndio maana Misri tunaita ni kule dhambini tulikotoka. Mstari mwingine huu wa mwisho, Mambo ya Walawi 20 mstari wa 26 unasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba muwe wangu. Tumetengwa, tumeambiwa, tumeitwa kuwa watakatifu. Hili ni somo lake tofauti, tutalisoma vizuri wakati mwingine. Ukienda kwenye Jesus Reigns Restoration Ministry kuna playlist inahusu kutunza utakatifu. Utakuta huko masomo na tunaendelea kuyaongezea, na ukiwa na swali tafadhali karibu kwenye link. Tuvumilie kwa sababu tuna tofauti ya masaa. Watu walioko Afrika Mashariki, sisi tulioko Marekani, tuko mji ambao uko karibu na Washington DC, tofauti ni masaa 7 na wakati mwingine masaa 8 kutokana na wakati gani wa mwaka. Kwa hiyo na wahudumu wote wanaohudumu kwenye hii huduma, wao wana ajira, wameajiriwa kazini, wana kazi zao, wana familia. Kwa hiyo wape muda. Ukiona wanachelewa kukujibu usikwazike, ni kwa sababu tu kucheki simu. Tunapofanya kazi pia tunakuwa waaminifu. Tunafanya kazi, hatuangalie simu sana mpaka wakati wa mapumziko au wakati wa break ya vitu kama hivyo. Tuendelee na somo letu. Namba 4 ni kwamba kamwe usije ukaonea aibu wokovu wako. Ukipata nafasi ya kushuhudia, shuhudia. Shuhudia kwa wengine kwamba umeokoka. Wengi wanaogopa kwa sababu watachallenjiwa. Utachallenjiwa, ina maana watu hao utakaoshuhudia wanategemea waone mabadiliko. Ulikuwa unaendaga nao baa mnakunywa pombe, ulikuwa unazini nao, ulikuwa unakunywa nao, unatumia vuta nao sigara. Na bado kwenye watu wanaovuta sigara, usikatishwe tamaa. Sigara ni roho, ni nzito sana. Hata huku tunaona, hata mimi kwenye kitengo changu cha mambo ya hospitali na nini, usikate tamaa. Kutafika wakati Mungu atakufungua, usikate tamaa. Mlilie Mungu. Kuna mbinu mbalimbali za kutumia ukaweza ukaacha sigara, ukijua kwamba hiyo sigara isiende kukutupa kwenye moto wa jehanamu. Unaona, hii itasababisha, haleluya, kuto kushuhudia na kuonea aibu wokovu wako, itasababisha wewe, haleluya, kujikuta kwamba ukishuhudia watu kwamba umeokoka, lazima utajikuta, lazima unaishi maisha ya kujiheshimu na maisha ya kumpendeza Mungu wakati wote, kwa maana utakuwa umezingirwa na watu ambao watakuuliza kuhusu tabia yako akiona tofauti na wokovu wako. Ukikiri kwa namna hiyo, unamjulisha pia shetani kwamba wewe sio wake tena, na unamwambia Mungu kwamba umemchagua kweli, kwa kumaanisha awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuwa uandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kumbuka nimesema hapo mwanzoni, Mungu alishanisemesha mimi akasema sitamlazimisha mwanadamu. Ningeweza kulazimisha mwanadamu kila mtu aokoke, lakini mwanadamu nimempa utashi achague mwenyewe. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake na kanuni zake. Kwa hiyo mtu asikudanganye. Kuna watu wanahubiri mambo ya kusema kwamba Mungu anaelewa, Mungu atakusamehe tu, Mungu anaelewa. Fuata kanuni za Mungu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu hiyo situation yako? Ndipo upate majibu. Biblia imesema katika Mathayo 10 mstari wa 32 mpaka 33. Samahani, kuna kitu Roho wa Mungu ananiambia niseme. Kuna wakati mwingine unatakiwa umwambie mume wako au mke wako kitu kizito sana, au mchungaji wako kitu kizito sana. Unaogopa utamwambiaje? Sawa, ukija kwenye inbox tutakushauri, tutaamua, tutaomba na wewe, tutafunga, tutaomba na wewe kutayarisha mazingira. Ikibidi siku ya siku unaongea naye, Unatakiwa labda mtumishi mojawapo ayo kwenye simu kati yetu sisi, tutaweza kusaidia kwa hilo. Tuko tumejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumejitoa kazi ya Mungu. Kuna jinsi ambayo ataeleza kwa kumaanisha. Na uwe tayari kwa lolote. Tuliambiwa kwamba tutateseka kwa ajili ya imani. Unatengeneza njia. Baada ya kukiri usiku ukakutwa na mauti, njia yako ni nyeupe. Hata kama mwenzako utakayekuwa umekiri hajakusamehe, hata kama akiamua kukurudisha kwenu, akiamua kuleta kesi, akiamua sijui kukuaibisha, wewe tayari njia yako ni nyepesi. Tena unashukuru Mungu kwa sababu wanaoteseka, kiukweli ngoja nikupe siri, wanaoteseka kwa ajili ya imani yao ya Kristo, hey, wao taji yao yani inang'aa. Mtu asikufiche. Yaani hao shetani wanazidi kuwa mbali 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 mbali. Kuna mtu alikuwa anasema yani tunapofanya dhambi sasa tunawapa mapepo wanapata tofali. Imagine kama wanapata tofali za kutengeneza ile sehemu ambayo utatesekea katika moto wa milele. Unapotubu, unamfuata Mungu, yale matofali yanabomoka. Kuna mmoja wapo alioneshwa hicho. Kama kuna mwingine atasema haamini ushuhuda, usiuamini, uache tu. Ila tunapeana maneno ya kupeana moyo, na mimi siamini kama mtu atakuja atashuhudia kwa ajili ya uongo, anamshuhudia mambo ya Mungu. Kuna watu wanapendaga tu kujiridhisha, asema ushuhuda ni uongo, ila asiufuate kwa sababu ni mgumu. Anajua kuna vitu inabidi abadilike. Tuendelee na somo. Biblia imesema katika Mathayo 10:32-33, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mungu anaheshimu sana mtu anapokiri mbele za watu kwamba ameokoka, kwamba ameacha dhambi. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mstari ni huu hapo wa kukupa moyo. Usome, urudie, ukariri. Na hata ukiwa unamwambia mtu umeokoka, wasa mimi ninakiri kwa sababu mstari katika Mathayo 10:32-33 unasema hivi na hivi. Kumbuka mtu wa Mungu siku zote, jinsi utakavyomheshimu Yesu Kristo ndivyo naye atakavyokuheshimisha. Ninazungumza hivi kabisa kwa maisha ambayo mimi nimeyaona, nimeyapitia. Hivyo amua leo kwa kumaanisha kuwa utamshika Bwana Yesu na kulitii neno lake kwa uwezo wako wote kila siku, aidha mpaka wakati Yesu atakaporudi, unyakuo utakapotokea, au itakapofika wakati wako wa kutoka hapa duniani. Tunza utakatifu, tengeneza, kataa dhambi, kimbia dhambi, epuka, tenda mema, tenda haki. Hutakutwa na shuhuda ya kusema da, huyu alichokifanya, yaani tofauti na mtu aliyeokoka. Huyu alichokifanya afadhali wasiookoka, haitakukuta hiyo. Na katika kumkiri Kristo kuna kitu naomba niseme. Kuna wengine wanatufahamu, hata watu kama mimi. Kuna watu ambao wananifahamu toka nilivyokuwa msichana, nilivyokuwa mdogo, nilivyokuwa mjeshini, nilivyokuwa sehemu mbalimbali. Unakuta bado rohoni mwao wao wameshikilia lile kwamba huyu alikuwaga hivi, huyu alishafanyaga hivi. Unajua mimi moyoni mwangu nina amani, nasema Mungu wasaidie, naomba wasamee na wasaidie, kwa sababu hawajui, hawaelewi jinsi ambavyo neno lako linasema unaposamehe mtu dhambi unatupa kwenye bahari ya usahaulifu, sea of forgetfulness. Hiyo hawaelewi, ndicho maana wanashikilia hilo wazo. Kwa hiyo unakuta huyu naye siku hizi anahubiri. Watakwambia hivyo watu hata wewe. Yaani wewe siku hizi ndio umeokoka kweli? Umeokoka kweli hivyo? Achana nao, wewe songa mbele na Mungu. Waombee. Hawajui, hawaelewi tu maandiko vizuri. Na mwisho linasema kwamba kipengele cha 5, tafadhali sana tafuta Biblia. Tafuta Biblia, tafsiri ile ya awali inawezekana. Tuna Biblia kwenye simu, hakikisha Biblia yako tafsiri yake iko ni ile ya awali. Huku kwa Kiingereza tunaita King James Version. Na mara ya mwisho tulipokuja Tanzania tulikuta King James Version, kuipata ilikuwa ni kazi kweli ya Kiswahili. Tafuta kalamu zako nzuri, tafuta daftari lenye ganda gumu.
Kwa sababu ganda gumu lile la leja lile iwa jeusi jeusi gumu gumu halichaniki kwa urahisi. Hili ni daftari lako la masomo ya Biblia. Tumeambiwa kwenye Mithali 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4, mwanangu usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Mstari wa pili unasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Mstari wa 3 unasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4 unasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unaona faida ya kuzishika sheria za Mungu. Kila siku soma kitu kuhusu neno la Mungu. Kila siku tafuta, kama unajua bando ni gharama, basi tafuta somo. Tafuta somo wakati unasikiliza video fulani kama hizi za kwetu, maandiko yale unachukua, unasikiliza, unaandika. Na watu unawaambia watu walioanza kuokoka au watu wanataka kukua katika Kristo, tafuta mtu utakayemfundisha. Hata kama ni kwa message, unamtumia message. Leo ngoja nishirikiane na wewe wanao, njooni wanangu tuombe. Naomba leo nimejifunza kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Mnatakiwa muokoke kwa sababu watoto wako anza wajue wokovu na mambo ya kiroho wakiwa wadogo. Mbona dini zingine wanafundisha watoto wanakariri maandiko wakiwa wadogo sana? Sasa wewe usikubali kwa mstari wa nyuma. Na watoto siku hizi shetani hana huruma, anawaingilia watoto wadogo, anaanza kuwachafua roho zao, akili zao. Wanasoma shule na watu ambao hawana Mungu, wanasoma shule na watoto wengine wanaongozwa na mapepo, wanakutana na wachawi shuleni, mtaani. Fundisha watoto wako neno la Mungu. Fundisha watoto wako na watu wa nyumbani kwako kukariri maandiko. Na wewe mwenyewe kariri maandiko, ni silaha. Unakuta kama wewe ulishaangukiwa na mapepo, ulikuwa unateswa na mapepo, unavyokariri neno la Mungu na ulisoma neno la Mungu, mapepo wale wanakosa amani kukaa ndani yako. Kwa sababu unavyojifunza neno la Mungu na unalitii, Roho Mtakatifu anazidi kukusogelea. Anazidi kusogea kwa karibu na wewe. Na Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kama ndani yako una vitu vichafu, kama hivi dhambi za sirini hizi, zingine inabidi tu utafute labda mtumishi, uzikiri, ufunguliwe. Useme Mungu, kuna hii dhambi ya siri, ni aibu hata kuisema mbele za watu. Nilikuwa nafanya hii dhambi. Umetubu kwa Mungu, lakini tafuta mchungaji unayemwamini ukiri. Naye muombe, ufunguliwe. Umeona? Sasa kumbuka, kila mtu anaishi katika dhambi, yeye ni sawasawa tu na mfungwa. Sasa masomo haya yanakusaidia ili uishi maisha ya ushindi kama Mkristo aliyeokoka. Uwe huru. Bwana Yesu amekuja ili kutuweka huru. Sasa ule uhuru kama alivyosema ni wa hiari. Ukikubali kutembea katika njia yake ambayo ni njia nyembamba, sio ya mteremko. Kuna vitu utajinyima, kuna vitu utavikosa, kuna aibu utazipata, kwa utaonekana mshamba, utaonekana mjinga, utaonekana wewe umezidi, unajifanya umeokoka sana, lakini unamfuata Kristo. Usikwazike, furahini. Tumeambiwa furahini mnapojaribiwa. Mathayo 8 mstari wa 11 unasema kwamba kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutuletea wokovu. Kumbuka kwamba wokovu ni kuokoa kile kilichopotea. Wokovu unatunzwa na unalinda. Elewa kanuni za Mungu. Neno la Mungu linataka uenende vipi kila siku, na uelewe mitego ya shetani ili uweze kuzishinda hila zake na uweze kuingia mbinguni, usije ukajikuta unaingia jehanamu. Kwa Bwana Yesu akubariki sana. Tutaendelea na masomo haya na tutaendelea kufundisha Biblia. Tuna challenge ya kusoma Biblia kwa mwaka mzima. Siku ya kwanza ni siku ile ambayo wewe utaanza. Usiseme nimechelewa, siku kwanza Januari 1, hapana. Kuna kundi nitaweka linki hapo, tutaingia mle tunajifunza Biblia. Ila WhatsApp ni kundi zuri, wengi wanayo, lakini Telegram ni kundi jema zaidi. Kuna kundi la mafundisho mengi mbalimbali, lakini ili kundi la kujifunza wale watu wanataka kukua katika neno la Mungu, humo utaweza kuuliza maswali, humo utaweza kuandika hoja zako kwamba mimi hili neno nimekuta mstari huu una maana gani. Wote kila mtu anachangia, anashirikiana. Yaani kuna makundi yetu yamejaa mambo mengi yasiyokuwa na maana. Sasa kundi hili la kwetu tumeona kuna watu ambao wanaokoka na wengi wanaogopa kwa kweli kwenda kwenye makanisa kule waliko. Kwanza hawana makanisa, labda yuko nchi ya Uarabuni au Yuko sehemu ambayo makanisa wanaogopa siku hizi, kuna makanisa watu wachungaji wanatumia nguvu za giza, lakini mimi nakuhakikishia kuna wachungaji bado wanamtumikia Mungu kwa uaminifu. Wapo, ila inabidi uombe Mungu akuongoze vizuri. Na kama wewe ni mchungaji, sio wao wanaotumia dawa sijui za mambo ya ajabu ajabu, unajua kwamba utaweza tukakurifaa kwa watu kwako. Kuna maswali tutakuuliza, kuna vitu tutakufuatilia, tutataka kusikiliza mafundisho yako, tutamuomba Mungu kabla ya kuwatuma watu kuja kwako. Karibu. Njoo kwenye link, kuna link ya kuomba ushauri, hiyo ni private. Sema mimi ni mchungaji, ninaomba mtume watu waje kwangu. Tutakuuliza maswali na tutaomba Mungu. Na kuna watu tukatuma hata mwakilishi kuja kuangalia kanisani kwako. Hutamjua huyo mwakilishi, utakuta tu una mgeni kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu Tanzania sisi tunafanya nao huduma. Bwana Yesu asifiwe. Tutawatuma, hiyo gharama itakuwa ni gharama inayofaa. Tukiona maswali yetu tunajua vizuri, bado tutatuma watu. Ni gharama, yani ni gharama ya huduma, tunajitolea kufanya kazi ya Mungu. Kuhakiki wewe ni unaishi maisha ya vipi, yani kanisa lako unaliendesha vipi. Hatutaki kusimama na mtu ambaye yuko kwenye dhambi, yuko anafanya mambo ya kipuuzi, hayuko serious na kazi ya Mungu. Tunamtuma watu waende kwake, na watu watatuletea ripoti kwamba huyu mchungaji bwana ni hivi na hivi. Kwa hiyo kama una uhakika umesimama vizuri na Mungu, karibu. Karibu tuifanye kazi ya Mungu. Watu wengi wanakata shauri, wanakuwa wanatafuta makanisa ya kwenda au makanisa ya kubatizwa. Kwa hiyo mbarikiwe, na tutakukaribisha kwenye hili kundi, tutaanza kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Barikiwe sana, tunakuombea. Asanteni.